Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Wapendwa familia ya Mungu, nia za misa hii ni kumwombea marehemu Maria Jafeti Woiso na Jafeti Ndoskoi Woiso. Mwenyezi Mungu awape pumziko la milele. Imeombwa na wajukuu wao Maria Evaristi. Naomba tuketi. Pia kuombea marehemu Joseph Lewangi Woiso, Renalda Joseph Woiso na Romana Joseph Woiso. Mungu awape pumziko la milele. Imeombwa na Rogati Joseph Woiso. Kumwombea marehemu Maria Jafet Woiso, Mungu ampe pumziko la milele. Imeombwa na Devota Rogati Kimario. Priscilla Hermani Woiso anamshukuru Mungu kwa kumponya na maradhi yaliyokuwa yanamsumbua na kumvusha salama mwaka 2022. Pia kumwombea marehemu bibi yao Maria Jafet Woiso pamoja na marehemu wote wa ukoo wa Woiso, Mungu awape pumziko la milele. Imeombwa na wajukuu wake. Pia anamshukuru Mungu kwa mafanikio aliyoyapata katika kazi kwa mwaka 2022. Anamuomba Mungu azidi kumjalia mafanikio na baraka katika kazi za mikono yake mwaka huu 2023. Imeombwa na Florence Woiso. Anamwombea marehemu Roman Daudi Fundi, Mungu ampe pumziko la milele. Imeombwa na Pelaji na mke wake. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya upendo, furaha, amani katika familia yake. Anamuomba Mungu azidi kuwapa baraka na kuwasimamia katika nyakati zote za hapa duniani. Imeombwa na familia ya Woiso. Anawaombea marehemu Jafeti Ndoskoi Woiso, Maria Jafeti Woiso, Ernesta Jafeti Woiso na Marki Sels Masawe. Mungu awape pumziko la milele. Imeombwa na Verdiana Jafeti Woiso. Anawaombea marehemu wote wa ukoo wa Woiso, Kimeno, Kitali na Shirima. Mungu awape pumziko la milele. Imeombwa na Diwani Francis Woiso. Kuziombea familia zote za ukoo wa Woiso ziishi kwa amani na upendo. Mwenyezi Mungu azidi kuwaongezea baraka na mafanikio. Imeombwa na wanafamilia. Anawaombea marehemu Maria Jafeti Woiso na Jafeti Ndoskoi Woiso, Mungu awape pumziko la milele. Imeombwa na Jumuiya Mtakatifu Marko Mwinjili Ngoyoni. Anawaombea marehemu Deo Francis Asenga na Oswadi Francis Asenga, Mungu awape pumziko la milele. Imeombwa na Francis na mke wake. Anawaombea Jumuiya Mtakatifu Katarina Labouré wawe na upendo na mshikamano. Imeombwa na mwenyekiti wa jumuiya. Tujute dhambi zetu.
Pamoja na nia ambazo amezisoma Mheshimiwa Padri, nia nyingine anaombea marehemu Joseph John, Renalda Joseph, Romana Joseph, Regina John, Teresia John na Yohana Joseph na marehemu wote wa ukoo wa Woiso Kimeno. Mungu awape pumziko la milele. Imeombwa na Adela Joseph Woiso. Anaombea marehemu Paul Ndoskoi Woiso, Bonaventura Pascal Woiso, Topista Pascal Woiso, Clementina Pascal Woiso. Mungu awape pumziko la milele. Imeombwa na Aurelia. Lakini Eugenia Ernest Kitali anamwombea wifi yake Maria Jafet Woiso, Mungu ampe pumziko la milele. Lakini pia anauombea uongozi wa mzee Ndoskoi uendelee na kuimarika. Imeombwa na Yusta Woiso. Pamoja na nia hizo na nyingine ambazo kila mmoja wetu anazo, nimkaribishe Mheshimiwa Padri aendelee.
Ndugu zangu, tunapoadhimisha sadaka hii takatifu ya misa, Na kualika kwa nafasi hii ya kumbukumbu ya mama yetu, kwa wengine ni bibi, shangazi na kadhalika. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha aliyomjalia. Na kama nitakuwa nakumbuka vizuri, kwa maelezo niliyopata ni kwamba ni mwaka mmoja baada ya mama huyu kufariki. Na wazazi wetu wanapokuwa japo wazee, wanaunganisha familia. Wanapokuwa wapo, kuna kakipindi kampito hapo, kengine ni kamsukosuko kidogo, si lazima, lakini wakati mwingine yanatokea mambo hayo. Lakini vile vile pengo lake linaonekana wazi. Hata angekuwa mzee ambaye unamtoa nje, unamweka juani, unamrudisha ndani, bado anaendelea kuwa ni kiungo cha familia. Lakini basi kwa nafasi hii ya leo, tunapo mkumbuka siku ya leo, nawaalika kusherehekea maisha yake. Ameacha watoto, ameacha wajukuu, nadhani na vitukuu bila shaka. Na nimeambiwa na umri wa miaka 90 na kitu, sio? Au zaidi hapo, 97. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu. Miaka, Mzaburi anasema miaka yetu ni 70, tukiwa na afya njema 80. Na kwa hiyo nawaalika kwa nafasi hii, katika kipindi chochote ambacho tumeishi bila yeye, kusherekea maisha yake kwa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa umri aliompatia. Kikwetu huku mle ukafa mbeza la aleta kwete ando aleta sibesha nielewa ngabe besa besa lo kwete ando aleta kula mle kabisa hata lemende ndumba mbele besa naye fati ati mbele besa anaye ana urumwe mwechile sefo mlete besa wala ngamwe besa mle usule maana uru kaindi mbeshele washelewa No manya mbeshele washelewa Baba mbesa aletana kangro andu sio anauliza hivyo au sio tunauliza hivyo? Sasa bibi huyu nimeangalia picha yake hapa, ni umri mkubwa. 97 ni umri mkubwa. Sisemi kwamba kuna wakati umri unatosha, hapana. Bado wapendwa wetu tunaendelea kuwa nao, si ndio? Lakini kwa umri huu mzee Woiso, mshukuruni Mungu na shukuru na shukuri na kadhalika. Kwa hiyo tunasherehekea maisha yake kwa sababu anaishi, si ameacha wajukuu, si ameacha watoto, si ameacha vitukuu, anaishi. Olungie fana kaite nanga mpaka pesa nanga kuja nanga ndo atando. Na wali mbashoka zaidi kwa sababu kuna mambo mengi hapo sitaki kuingia, lakini ninachosema tumshukuru Mungu kwa maisha ya bibi huyu, wengine mama, na sio kusikitika. Mkisikitika mnamkosea Mungu. Mshukuruni Mungu kwa sababu anaishi. Anaishi kupitia watoto wake, anaishi kupitia wajukuu na maisha yake. Basi tunapomshukuru Mungu, na sisi pia tumuombe Mungu, kama si kutupa umri mkubwa kama yeye, lakini walao tukiondoka waseme ule tando batambele ende tiki asiye. Kila mtu, kila mmoja afikiri kwa nafasi mmoja afikiri, ataambe wataambe sasa ucha ende tiki kwanza lale shale wanai, kwa sababu ya namna yetu ya maisha tunayoishi hivi sasa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa maisha yake, lakini tukimuomba pia Mungu tuweze kuishi vema hapa duniani. Na basi Kwa tendo la shukrani kwa adhimisho hili pia tumuombee. Iwapo kama kuna kasoro kasoro, basi kwa sadaka hii iweze kufidia pale ambapo pengine kulikuwa na kasoro kasoro. Lakini kama ameshaiona mbingu, basi tumuombe pia yeye atuombee. Maana njia yetu ni hii hii. Njia yetu ni hii hii. Tunaondokaje sasa? Ni mimi na wewe na kuangalia jinsi gani tunavyoishi tunapoadhimisha sadaka hii takatifu ya misa. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo ya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, ulituthibitisha kwa fumbo la msalaba na kututia muhuri kwa fumbo la kufufuka kwake mwanao. Tunakuomba kwa wema umfungulie huyu mtumishi wako Maria vifungo vya mauti na kumweka katika jamii ya wateule wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha pili cha Wamakabayo sura ya 12 aya ya 38 hadi ya 46. Baada ya hayo Yuda akaondoka na jeshi lake akaenda mji wa Adulamu. Wakajitakasa kama kawaida, kwa kuwa siku ya saba ilikuwa karibu.
Wakaishika Sabato pale. Asubuhi yake askari za Yuda walikwenda kuziokota maiti, jambo lililowapasa wafanye bila kukawia zaidi, na kuwaleta wazikwe na jamaa zao katika makaburi ya baba zao. Ndipo walipoona talasimu chini ya nguo za kila mmoja, yaani sanamu ndogo za miungu ya Yamnia ambazo zilikatazwa kabisa kwa Wayahudi kwa sheria. Wote wakaona dhahiri sababu ya kuuawa kwao, wakamhimidi Bwana, mwamuzi mwenye haki, afunuaye yaliyo ya siri. Wakajitia katika sala, wakiomba ile dhambi iliyotendwa ifutwe kabisa. Yuda, mtu mwadilifu, akawaonya watu wajitenge na dhambi, madhali wameona kwa macho yao wenyewe matokeo ya ile dhambi ya wale waliokufa. Akachanga fedha kwa kila mtu, jumla drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama singalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi zao. Neno la Bwana.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi,
Nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako ee Bwana.
Yohane sura ya 11 aya 25 hadi ya 27. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Kristo tumaini letu.
Tumaini letu Kristo.
Basi nianze na masomo yetu. Somo la kwanza katika maisha yetu, wakati mwingine tunaweza tukafikiri tupo pamoja, lakini hatupo pamoja. Tukafikiri tunasafiri pamoja, tuna nia moja, lakini hatuna nia moja. Tuna katika safari ya maisha tunajikuta hata katika imani hii yetu ya Kikristo tukifikiri kwamba safari yetu ni moja, lakini kuna nyakati inadhihirisha hatupo pamoja. Ndivyo ambavyo tumesikia katika somo lile la kwanza kutoka katika kitabu cha Wamakabayo. Na ni vizuri sana kusoma kitabu hiki cha Makabayo kwa sababu madhehebu mengine haya hawana, sio? Sisi vitabu vyetu ni 72, wengine wana 66 kwenye Biblia. Wanachokosa pia ni hiki cha Makabayo. Ndio maana unakuta kwamba kuna madhehebu mengine habari hizi za misa za wafu wanaona kama hazina maana yoyote, lakini hawana kitabu. Zina maana. Na zina maana. Unaona historia hiyo inakwenda karibu miaka labda 700 na kitu kabla ya Kristo, hii habari ya tukio hilo lililotokea. Hao wamekwenda vitani kwa sababu Wayahudi walimwamini katika Mungu, katika kila jambo Mungu anawasimamia, hata katika vita yao anawasimamia, anawapigania. Sasa hao wamekwenda vitani. Wamekwenda vitani, wote wanatarajia kwamba Mwenyezi Mungu atawapigania, atawasimamia na watapata ushindi. Lakini kumbe wamekwenda, baadhi yao wana imani tofauti, sio? Ndio maana wamekwenda wamepigana, baadaye wamekufa, wamepigwa, wameuawa. Walipofunguliwa kwenye kanzu zao, labda tuseme wamekutwa na hirizi kwa lugha inayoeleweka. Kwani hamuelewi hirizi nyinyi? Hiyo ndio lugha inayoeleweka. Hirizi. Kwamba wana picha za miungu wao wa kipagani, walifikiria ndiye atakayewapigania. Matokeo yake wakauawa. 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 Na ndivyo ambavyo mimi naona hata katika safari yetu hii ya imani kwa Mwenyezi Mungu, ya imani kwa Kristo, bado miongoni mwetu tuna miungu tunaitegemea, bado tunatoa makafara, bado tunategemea hirizi, bado tunatoa sadaka za kuteketezwa, lakini sote twasema tuko kwenye njia ya kumwendea Kristo.
Lakini anayekwenda kinyume, unaona wenzetu hawa walikwenda kinyume na imani kwa Mwenyezi Mungu, walioyapata tumeyasikia. Kwa hiyo wao ni kielelezo pia cha maisha yetu sisi. Je, kweli tuko kwenye safari ambayo tunasafiri pamoja tukimwamini Mwenyezi Mungu? Kama wale watu wa ndoa, waliofunga ndoa, siku ile ya kufunga ndoa mnavishana pete, baadaye mnasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mnamshirikisha Mungu. Utatu Mtakatifu ni Mungu, kwamba safari yenu ya maisha Mungu awaongoze, awasimamie, awe pamoja, wapiganie. Lakini je, hayo tunayatekeleza? Tunayatekeleza? Nachelea kusema hapana. Hapana, wengi wetu hapana. Hapana. Na ndio maana imani nusu nusu ni shida. Imani nusu nusu ni shida. Kwa hiyo hicho kitabu cha Makabayo kinatufundisha vizuri, na ndio maana Yuda alipoona hayo bado akatafakari, akasema hawa kuna akaamini katika ufufuko wa wafu. Ndio maana akachangisha hela akapeleka kwa ajili watu wakafanyiwe ibada ya utakaso wa dhambi zao. Sasa sisi leo hatutoi wanyama, ni ibada ya misa takatifu ambayo itaadhimishwa hapa kwa ajili ya Mama Maria, kwa ajili ya utakaso wa dhambi zake. Au sio jamani? Au mzee Woiso mtatoa ng'ombe? Hapa hapa. Na ndicho kilichotufanya sisi mapadri wote tuje hapa na watu wote hawaje, sio? Ni kwa ajili ya hiyo ibada ya misa ya utakaso. Tunatoa sadaka zetu, tunatoa sala zetu na dua zetu kwa Mwenyezi Mungu kumwombea huyu mama yetu, Mama Maria, ambaye katika uhai wake walau mara mbili nilikwenda kumhudumia pale Lugalo Hospital, akiwa unamuona ni mama katika maumivu makali, lakini bado alikuwa na imani. Maumivu makali kabisa. Na cha kushangaza na kitafakari mpaka leo, alikuwa akimuona Bwana Woiso mwanaye anafurahi sana, anacheka. Anacheka katika maumivu hayo. Leo hii ni wakina mama wangapi ambao wakiwaona watoto wao wanafurahi? Si watoto wanaliza wazazi tu sasa hivi. Watoto wazazi wapata kichaa kwa sababu ya watoto. Sasa watoto, ile amri ya 4 inasemaje? Waheshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Unaweza ukapata miaka mingi lakini haina heri. Ni balaa. Ni balaa. Ni balaa kwako mwenyewe, ni balaa kwa wazazi, ni balaa kwa kanisa, ni balaa kwa taifa, ni balaa kwa dunia. Watu wakaomba ufe. Sasa nazungumza hayo leo kama katika utangulizi padri alivyozungumza, hii ni ibada ya shukrani. Sina shaka labda Mwenyezi Mungu mwenyewe, sasa mengine tumwachia Mwenyezi Mungu, lakini mama huyu alijiandaa na aliandaliwa. Sina shaka kwamba ni mwombezi wa familia yake. Sasa Kama ni mwombezi wa familia yake, ningeomba watoto wa ule mama waje hapa mbele, watoto wa huyu mama Maria, msije na waume zenu wala na wake zenu. Njoni hapa, niangalieni mimi. Leo katika kumbukizi ya kifo cha mama yenu baada ya mwaka mmoja, mmesimama madhabahuni hapa. Hayo yote mliokuwa nayo ni sehemu ya Mama Maria na sehemu ya baba yenu. Sasa kwa ibada hii ambayo mmekutanisha sote hapa, kila mmoja amshukuru huyu mama na azidi kumwomba baraka, amfungulie milango ya baraka katika maisha yake. Kimya kimya, msitueleze. Pili, kama katika uhai wake kuna ambaye hakutimiza wajibu kwa huyu mzazi, amuombe msamaha leo na aombe baraka. Kimya kimya. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Haya, mmepata baraka, sio? Hawa wazazi hawafi, sitaki kurudia maneno ya padri. Wako hai, wako hai, wao ndio wametupa uhai. Sasa sisi ni sehemu ya maisha yao, ingawa kimwili hawapo, lakini kiroho wapo, na kimwili wametushirikisha sisi miili yao, kwa sababu hawa ndugu zetu si walikaa tumboni kwa huyu mama Maria, baadaye si walinyonya maziwa yake, ndiye aliwapa chakula, wakakua, wakapata afya. Leo ni watu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuwaombea wazazi wetu, kufanya ibada hizi, hatupotezi muda, wala tusijali, tusiangalie gharama. Gharama ya uhai na malezi waliotupatia wazazi wetu ina kipimo? Haina kipimo hata kidogo, haina kipimo hata. Sasa kuna wengine ukiambia fanye ibada hizi kuchanga wananuna, lakini ukimwambia kahonge mwanamke wala haangalii, antia mkono mfukoni, chukua. Angalia hizi sadaka mnazotoa. Mimi nilikuwa naangalia hapa muda mrefu, elfu elfu, wewe ndio unapewa elfu hiyo. Kipimo kile kile cha kujazwa na kusukwasukwa unachokitoa ndicho hicho hicho utakachokipata kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo leo ni siku ambayo nasema ni furaha pia, kwa sababu mama ameletea dunia uhai na upo unaendelea. Tumuenzi, familia imuenzi kwa mshikamano. Na watahadharisha, mimi baba yangu amekufa, mama yangu amekufa, Wakifa wazazi, kuna mtikisiko mkubwa sana. Na leo tunawaombea tena kwenye ibada hii. Muombeeni na mama yenu, msimame pamoja. Mimi najua mtikisiko upo. Sasa wanaoweza kuwamaliza ni hawa waliowaleta duniani. Muombeni, mshikamane, muwe na amani, ili mrithishe vizazi vyenu tunu iliyo bora ya imani. Ya imani kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi hapa basi tuko na wenzetu kuwaunga mkono. Tunaamini katika ufufuko wa wafu, ndio maana tupo hapa, na huo ulijidhihirisha katika Bwana wetu Yesu Kristo kwa kufufuka kwake. Kwa hiyo tuna matumaini ya kuishi katika uzima wa milele. Tunajiandaje? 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 Wajibu wetu kwa familia ukoje? Wajibu wetu kwa kanisa ukoje? Wajibu wetu kwa Mwenyezi Mungu ukoje? Ukoje? Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba wale Wakristo wa Katoliki ambao tumejiandaa vema na ambao tutakomunika, naomba tunyoshe mikono juu kabisa. Naomba viongozi wa jumuiya na wasimamizi ambao mko hapa tusaidiane pia kupata idadi. Tuendelee na nyimbo za matoleo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu.
E Bwana, tunakuomba mrehemu huyu mtumishi wako Maria, maana sisi tunakutolea sadaka hii ya kukusifu kwa ajili yake na kwa ajili ya sadaka hii ya kutupatanisha nawe, tunakusihi utujalie kufufukia uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inuweni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuo wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Ludovic Minde na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Maria uliyemwita kwako kutoka dunia hii, ujalie yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Pamoja naye
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utakalo kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
Utupe leo utusamehe kama usitutie, lakini
Lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolee daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
kwa kuwa
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye
dhambi za ulimwengu, utuhurumie,
utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye
dhambi za ulimwengu,
utuhurumie, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye
dhambi za ulimwengu, utupe amani,
utupe amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana asema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Nishibishe kwa chakula cha uzima, uninyeshe kinywaji safi cha Roho. Nishibishe kwa chakula cha uzima, uninyeshe kinywaji safi cha Roho. Mwili wako ni chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Nishibishe chakula cha uzima, uninyeshe kinywaji safi cha Roho. Damu yako ni kinywaji kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo initakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya upako wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu nizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Na baada ya kulishwa sakramenti iletayo uzima, tunaomba huyu ndugu yetu Maria uliye mshirikisha agano lako atakaswe kwa nguvu ya fumbo hili, apate na amani ya Kristo isiyo na mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tuketi. Tumemaliza sehemu ya ibada ya Misa Takatifu ya kumwombea mpendwa wetu Maria, na tuna imani kabisa Mungu amesikia sala zetu na kumpokea kwake mbinguni. Sasa tutabariki maji, na baada ya maji kubarikiwa tutanyunyuziwa sote tulioshiriki ibada hii, na baada ya hapo pia tutakwenda pale kaburini kwa ajili ya kubariki kaburi. Sasa kwa kuwa pale kaburini pia ni pana nafasi ndogo, basi niombe familia tu ndio tutasogea pale, na sisi wengine tutaendelea kubaki hapo tulipo, tukiendelea kusali na kuimba, kuendelea kumwombea huyu mpendwa wetu Maria. Sasa niwaalike tusimame.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi, Na awe rohoni mwako.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, tunakuomba bariki maji haya tutakapoyatumia, tukumbushe ubatizo wetu na tuweze kuenenda kwa lile tuliompokea. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, nakuomba bariki chumvi hii uliumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi azilete fursa za mapoza. Nakuomba Bwana, kila mahali atakaponyunyizwa maji haya tunayochanganya chumvi hii yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi na Roho yako Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Hizo lakini kwa niaba ya wazazi mzee Herman vile vile tunaomba ufike pale, watoto wote wa marehemu wa kike na wa kiume, wawakilishi wa wajomba, mwakilishi wa mjomba mmoja, kaka mmoja na dada mmoja, lakini mwakilishi kwa niaba ya chama na serikali. Itifaki ikizingatiwa, niombe tafadhali tupate uwakilishi kutoka uongozi wa chama pia serikali tafadhali, pia nipate uwakilishi wa jumuiya. Wanakwaya mnaweza mkaendelea kwa muda huu ikiwa kwenye kaburi.
Tusali. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Baada yetu katika jina la Bwana. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakuomba ubariki tena kaburi hili na huyu mtumishi wako marehemu Maria Jafet aliyelala katika kaburi hili, upumzishe hadi utakapomwangaza, utakapomfufua. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku,
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Ya neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuzwe Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Basi zoezi linalofuata ni kupamba makaburi, lakini tunaanza waheshimiwa mapadri pewa shada moja kwa ajili ya kwa pamoja tutaliweka waheshimiwa mapadri wote kwa pamoja, lakini muombe mama ubatizo naye kama yupo. Wakati zoezi linaendelea, wajukuu washeni mishumaa. Mama ubatizo tafadhali muongozeni kulera kwa hapo alipo. Wakati zoezi linaendelea, wajukuu washeni mishumaa. Baada ya mama ubatizo, kwa niaba ya wazazi, mzee Herman tafadhali. Baada ya mpendwa mzee Herman, tutawaomba sasa niwaalike watoto wote, watoto kwa pamoja tutalishika shada hilo. Baada ya hapo, nitaomba mwakilishi kutoka kwa jomba, kaka na dada, mmoja mmoja kutoka pande hizo tafadhali. Mwakilishi mmoja kwa mjomba, mmoja kwa dada na kadhalika, mmoja kwa kaka zake. Niombe kwa niaba Ya chama pia serikali, basi tupate mwakilishi tafadhali. Kwa niaba ya chama lakini pia cha serikali tupate wawakilishi tafadhali.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Nimalize zoezi hili, nihitimishe kwa niaba ya jumuiya, basi nipate mwakilishi kwa ajili ya jumuiya tafadhali.
Wekeni upande huu. Wekeni upande huu sasa.
Basi baada ya zoezi hili la kujipamba kuweka mashada kumbukizi cha kumbukizi wa mama yetu, nitaomba wajukuu sasa kwa zamu yao watasimika mishumaa kando ya kaburi. Simikeni chini kabisa. Basi wakati wajukuu wanakamilisha hilo, basi nitaomba mpendwa ambaye msalaba utuongoze maandamano ya kurudi pale kwa ajili ya kwenda familia. Kwa ajili ya hilo. Lakini la pili utatoa neno la shukrani kisha nikabidhi ratiba. Karibu.
Asante mzee. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kwa namna ya pekee kwanza nipende kumshukuru Mungu sana kwa kutujalia uhai, lakini kwa kutushirikisha tena mwaka 2023. Naomba tumpigie Mungu makofi. Ninaamini ni wengi wetu tulitamani kuuona huu mwaka, lakini hatukuweza kuuona. Lakini wengi wetu walipenda kushiriki mwaka huu, pengine hata ile Christmas na mwaka mpya walikuwa mahospitali, wengine wagonjwa na kadhalika. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema asante sana. Lakini jambo la pili, nimshukuru Mungu pia, tulikuwa tumepanga kweli mwaka huu tarehe hii ya leo iwe ni siku rasmi kabisa ya kumbukumbu ya mama, na Mungu amewezesha, imewezekana. Basi katika ushiriki wetu nilipata fursa ya kuongea na mapadre. Nikiri wangekuwa wengi kweli leo, lakini kule Dar es Salaam leo kuna ushemasi. Kwa hiyo baadhi ya wale ambao wangekuja ninaamini watakuwa wamemtuma Father Kimboi. Baadaye atatoa salamu za dekano wangu Father Kandara na mapadri wengine kutoka parokia mbalimbali. Niwashukuru mapadri wote kwa ujumla wenu kwa kujitoa. Ninafahamu Father Kimboi umetoka Dar es Salaam, umeendesha gari, tumia mafuta yako, wala hukuchangiwa, kwa ajili ya maudhui kabisa ya kuja kushiriki kwenye ibada ya mama. Nilikuwa ninaomba sana simame, unge mkono, wasalimie wanakata Shimbi na majirani. Pia ni kukaribisha sana Father mzee wangu wa siku nyingi, Father Mawengero. Father Mawengero sisi tunamuita ni Mchaga sasa hivi. So matukio mengi ya huku Uchagani anahudhuria. Hata wakati Baba kule Kitasha tulikuwa naye. Yeye anahudumu parokia ya Potwe kule Tanga. Baba karibu.
Kristo.
Ya, niseme mimi nina miji miwili, kuna mji hapa nyumbani nilikozaliwa na kule Ngoyoni. Kule Ngoyoni nilikuwa niko karibu sana na Father Mkwe. Father Mkwe tumefanya naye kazi sana kule, saizi anahudumu ile parokia ya Njia Panda. Na akatamani akasema tushiriki pamoja kumwombea mama. Father karibu. Basi nilisema nianze na hao mbali nimalize na padri wetu wa kiongozi. Baba karibu, salimia. Mimi baba sina sababu ya kumuelezea kwa sababu tuko pamoja, tunasali pamoja, tuna majukumu mengi ya kulijenga kanisa. Yeye anajua, hatuna sababu ya kusema sana. Lakini pia tumeongozana na ndugu yetu pale Frati. Karibu sana. Basi pamoja na hao kuna wenzetu tuliungana nao. Niko na mheshimiwa wangu sana, mwenyekiti wangu wa CCM wilaya ya Rombo, Mzee Tesha, ameongozana na kamati yake ya siasa ya wilaya. Walifurahi sana kupenda kushiriki na mimi kwenye ibada ya kumwombea mama. Baba Tesha na kamati yako ya siasa kwa ujumla. Lakini pia kule Dar es Salaam nakoishi, tumekuwa na mshikamano wa karibu sana. Kwa hiyo kule kwenye kata yangu ya Kunduchi ambako ndiko nakoishi, kuna kundi la vijana wamejitoa wakasema waje kusali na mimi kumwombea mama. Nilikuwa naomba wale wote walitoka Dar es Salaam kwenye kata yangu ya Kunduchi kwa ujumla wao. Ninaamini wako wengi, lakini kwa hawa wachache niko na waheshimiwa madiwani wale ambao tunashiriki wote kwenye ujenzi wa halmashauri ya wilaya yetu ya Rombo. Kwa ujumla wao madiwani walikuja, karibuni. Wako watendaji wa serikali kwenye kata yetu ambao afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa vijiji nimemwona mmoja wawili, naomba wasimame wapunge mkono. Najua mtendaji wa kata yuko kwenye majukumu. Lakini pia kwenye shughuli hii niwashukuru pia, mshukuru mwalimu mkuu wa sekondari, namuona alikuja na wenzake kwa ajili ya kushiriki pamoja kwenye jambo hili. Basi mimi naamini jamani, tuko wengi, niseme tu kwa namna ya kipekee sana. Niwashukuruni sana na nirudie tena kusema karibuni sana. Najua wale ambao tulishiriki kwenye msiba tulizungumza sana. Hatuna sababu ya kurudi kwenye historia mama ilikuwaje na nini. Tunajua mama alifariki tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka juzi. Mama alikuwa haumwi. Kule mwanzoni alikuwa anaumwa kidogo, akapata shida ya mguu kama alivyosema Father Malengero hapa, akalala pale Lugalo kama miezi 7. Miongoni mwa watu waliokuja kumhudumia ni pamoja na Father Malengero. Kwa tunakwenda pale kwa ajili ya maombi na sala mbalimbali kwa ajili ya kumhudumia. Lakini tulikuja naye ile Christmas ya mwaka 2021. Alikuwa haumwi. Tukakaa naye Christmas tarehe 26 akaumwa, tarehe 27 akafariki. Tukamzika tarehe 31 kwa sababu aliagiza mwaka huu usiishi. Na kule anasema kumbe alikuwa shaaga mpaka na mapadri kabisa kwamba anarudi Rombo na hatorudi tena Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwa anafahamu kifo chake. Tuzidi kumwombea ndugu zangu kwa pamoja huko alikofika, pengine na sisi atuombee tufike huko. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho kabisa tumeandaa kinywaji na chakula. Ninaomba tutulie kabisa. Kiko chakula cha kutosha na kuna kinywaji cha kutosha. Basi tutawaomba mapadri pengine.
Kusema Father kiongozi ataruhusu, lakini kama hakuna basi nimuombe atubarikie hayo mapaji. Baada ya hapo tutamwambia MC ataendelea na utaratibu. Asanteni sana, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ya mimi machache kabisa. Kwanza nimekuja kushiriki shughuli hii. Nimekuja kushiriki shughuli hii kwa nafasi ya kwanza kwa nafsi yangu mimi mwenyewe, lakini pia kuwakilisha wengine kule Dar es Salaam kama ifuatavyo. Na kwanza kabisa namwakilisha paroko wake kule Dar es Salaam, paroko wa parokia Koronga Wima, Padri Mkandala, ambako ndipo nakosali. Kwa hiyo pamoja na kuja mwenyewe wamenituma, na yeye nikaona amenituma. Na kanisa ni la utii tu, kwa hiyo hata ukichoka unasema naenda. Ndio kanisa lilivyo. Na mapadri wenzangu hapa wanafahamu hiyo. Kwa hiyo amenituma, salamu nimezifikisha kwa familia hii. Na alikuwa aje mwenyewe pamoja na kamati yake, na kama alivyosema kule Dar es Salaam leo kulikuwa na ushemasi. Sasa unauliza, padri wewe mbona hujakuwepo kule? Mimi nimeruhusiwa kutoka, kwa hiyo ndio maana nimekuja mimi. Kwa hiyo naomba upokee salamu hizo kwa niaba ya wanafamilia wote. La pili, kamati tendaji ya parokia ambayo mwenyekiti wake ni Mzee Uto ametuma pia salamu hizo, na wajumbe wengine wote wanafahamu ninafika hapa na nilikuwa nao jana. Basi ni hayo tu. Ni hayo tu. Lakini niseme lingine la kwangu mwenyewe sasa ni ile la kukaa pamoja hivi katika taabu na raha. Nilikuwa nakuja huku juu huku, huku ni kuzuri sana tu. Huku ni kuzuri sana. Kwanza tunapata hewa nzuri, miti na nini, kuko kama Lushoto baba. Kuko kama Lushoto. Kuzuri sana huku. Na natamani kuishi huku. Lakini siwezi kuishi huku. Mimi ni padri wa jimbo la Dar es Salaam. Lakini kwa nia umelala tutia tutiwe. Au kwa shati ya tu. Kwa shati ya tu. Shati ya tu. Nongo mlekania mitamka matende bakaro ngweshatera rafia tuko. Ndio manyera rafia tu baada ya pamobia ila shule. Lakini nadhani sijazeeka, bado ni kijana. Nafikiri kijana. Moja ambalo kwa sababu mara nyingi nakuja huku, samahani kuchukua muda huo, lakini ila kichungaji sio hapa, lakini sisi daima tunahubiri. Na nilikuwa namwambia padri hapa, katika ibada nyingi za mazishi ambazo nimehudhuria na za kumbukumbu na nyinginezo, watu wengi hawakomuniki. Watu wengi hawakomuniki, na hii ni hatari. Hii ni hatari kabisa hii. Mapadri hao hapa hapa, mapadri vijana tu, mimi mzee, mimi mzee kwa kweli. Sijamzidi baba hapa, lakini hawa ni vijana hawa. Wapendi kazi. Moja ya kazi ni kuungamisha ninyi. Nichibaimbe wimbo na ule, kwa nini sipokee? Alafu baitanya otiki uko hata uchi wako. Chichi na chichi tawachi. Unaenda mpaka useri, mpaka useri, mpaka ni ati, gaita ita kuni ati. Kasha gaita kwenye ita kuni ati. Chocho. La pili, wari. Wari. Yaani kaindi Dar es Salaam kute gari amagafu marumbo fungesho wewe amagafu marumbo. Na ngesha amagafu ngesha wewe amagafu marumbo kwa sababu le balao saneka na nivo na wanooni le bali banangana bali kwa kuliko nooni. Kabisa bali kwa kuliko nooni makungu katwaroka makungu katwaroka mtu ati. Sasa wanapaklifu ngesha mya hata mesha alikawachi. Kaina alikawachi.
Maina andika machoine waandika. Manake au tu Kenya hato kaindi metutanyai tuwasaidie kuniati. Samani lakini mzee Woiso samani kweli, lakini ili la kichungaji na nikija nasikitika. Na mwenyekiti umetikisa kichwa, ujumbe umefika. Na sipunguzi maneno kweli kabisa. Inasikitisha kabisa kabisa kabisa. Kandi bamba balakushamba tunemba msaada Kenya. Nga batatanga mama ngaba. Mwa manyusho. Gongeria ananga eteli ato. Ngatausho. Basi nga sija ato. Tumsifu Yesu Kristo. Mwamba mtandao alifo wenwar nani gainwa lakini wandi ngatu sama kunkudo katoni. Kama we.
Basi mimi nimepewa kazi ya kubariki chakula. Sasa itabidi na mimi nijifunze Kirombo, maana nacheka nsichokijua. Sasa haya manake nakuwa kama zuzu sasa.
Tupo wengi, tupo wengi, tupo wengi.
Nacheka. Tuko wengi tunacheka kama mazuzu tu. Sasa tujifunze bwana.
Inawezekana tunasema sisi wanene.
Sisi wanene tunakula sana kumbe. Basi mimi niseme kwanza nimshukuru baba hapa paroko. Mara kwa mara nikija huku na parokia nyingine hata mkuu kule Keni, wamekuwa wakinipokea na tukishirikiana vizuri. Baba, nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu uchape kazi, na baba pia tumeshakutana mara kadhaa na nafurahi sana napoona mapadri vijana, natia moyo. Alafu akichapa kazi inatia moyo. Sisi wengine tunachechemea karibu tunakwenda. Tunakwenda jua hilo limekuchwa. Ndio sasa kama mimi na mwaka wa 34, 35 upadri, sijua limekwisha bwana. Ndio tunakwenda hivyo. Basi ni mshukuru na mzee Woiso pia na familia yote na wananchi wote kwa ujumla. Baba tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi na mama pale tunafahamiana vizuri. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na niseme kitu cha mwisho, sitaki kuhubiri tena. Siku zote nimemweleza baba hapa mwanzoni kabisa, nikasema watoto ni kioo cha wazazi. Watoto ni nini? Ni kioo cha wazazi. Unajua wazazi walijue hili kwamba wanapolea watoto, maadili wanaowapatia watoto yataakisi maisha yao, yatajenga haiba yao. Kwa hiyo huu upendo ambao tunauona kutoka katika hii familia basi ni unaakisi wazazi wao, au sio? Wazazi wao manake waliishi vyema na watu, wakawarithisha upendo na wao wanauishi, na ninyi muurithi. Mmesikia? Msio na choyo. Urithini. Ukitenda jambo jema upotezi. Upotezi kwa sababu umati wote haukuja tu hivi hivi. Tumetoka mbali, tumesafiri, kama ametoka alfajiri kabisa. Lakini kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo tujifunze sote, au sio jamani? Tuishi vizuri. Hii dunia tunapita tu. Tuishi vizuri. Tupendane katika raha, katika shida zote tupendane. Basi nibariki chakula kwa sababu wengine wanasema Father Malengero maliza tule sisi. Mbege inapoa, haipoi, ipo tu. Sasa tusimame tubariki chakula. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uvibariki vipaji tutakavyovitumia katika siku hii ya leo tuliomwombea mama yetu Maria. Kila tunapokula vipaji hivyo tukumbuke na upendo wako mkuu kwetu sisi wanadamu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa pale nilipokuja amekuta mtu kanywa mpaka kagaragara yuko pale.
Msigaregare, kunyweni kwa kiasi. Mmesikia huku Rombo mna sifa ya ulevi. Sasa haipendezi sana, au sio jamani? Hasa vijana. Nimemkuta kijana pale mgaragara hajitambui. Sasa haipendezi sana, au sio jamani? Alafu sio sifa nzuri. Alafu tuko mchanganyiko hapa, au sio? Haipendezi, tutachekwa. Haya.